Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini.
Sema unavuna mfano mpunga au unavuna mahindi au unavuna korosho chochote, lakini sasa zimeflood, zimejaa katika soko kiasi ambacho bei zimeshuka sana, kwa sababu kila mkulima anataka auze apate cash afanye mambo mengine. Sasa mimi ukaona sasa hivi mimi nikiuza bei hii haitonilipa au faida itakuwa ndogo sana, wacha kidogo ipungue katika soko niuze. Hii sio haramu, inakusudiwa haramu kwa makusudi, unazuia kwa maana ukakomoe watu. Maswali tofauti. Mimi naleta sukari kutoka nje na monopolize, na kwa mimi watu wawili watatu tunakubaliana kwamba tuizuie sukari yote hii tukakomoe watu. Unazuia kwa makusudi kukomoa, ile ndio inataka, lakini unazuia kwa sababu imeflood chakula kingi sana, bei ziko chini sana, tofauti na bei ambazo zinauzwa. Kwa hiyo unasubiri kidogo ipungue katika soko, zije bei za kawaida au ipande kidogo ili upate faida nzuri, basi ile si haramu.